Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na kuwaondoa mawaziri wawili. Katika taarifa ambayo imesainiwa na Kaimu Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga siku ya Jumapili ya Julai 21, imesema ametengua uteuzi wa mawaziri wawili Nape Nnauye ambaye alikuwa ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Mheshimiwa January Makamba aliyekuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Mbali na hao, Rais Samia ametengua uteuzi wa Stephen Byabato aliyekuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Pia Rais Samia amemteua Ridhiwani Kikwete kuwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Awali Mheshimiwa Ridhiwani alikuwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Rais pia amemteua Jerry Silaa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na kabla ya uteuzi huo alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pia Balozi Mahamud Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kabla ya uteuzi huo Balozi Kombo amekuwa balozi wa Tanzania nchini Italia na anachukua nafasi ya January Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Nafasi ya Balozi Mbaruku imechukuliwa na Costato Chumi aliyeteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Ushirikiano Kumradhi. Nafasi ya Balozi Mbaruku imechukuliwa na Costato Chumi ambaye ameteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Balozi Kombo anateuliwa kuwa mbunge ikiwa ni saa chache tangu aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa na naibu waziri wa wizara hiyo Balozi Mbaruku Nassor Mbaruku amwandikia Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson barua ya kujiuzulu nafasi ya ubunge.